Habari wapendwa wangu, na karibu sana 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 katika video ya siku ya leo. Naitwa Anna Claire Shija, na wakati napika kabeji yangu hapa nataka tuzungumze kidogo kuhusiana na maisha. Bwana, kwenye haya maisha kuna wakati unafika, yani mtu unaona kila unachogusa hakifanikiwi, kila unachofanya hakiendi, kila unachojaribu hakileti mrejesho chanya, bali kinakuletea mrejesho hasi. Unajikuta umekuwa stagnant. Sijui kwa Kiswahili hapo tunasemaje? Yani unashindwa kuweza kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine kimaendeleo. Unaona unapambana sana lakini hakuna kinachotokea. Unaona unaweka juhudi sana lakini hamna kinachoendelea, hakuna matokeo chanya unaoyapata. Unajitahidi kwa akili zako, nguvu zako, uwezo wako wote kuweza kupambana, lakini hakuna kinachoendelea. It's either upate hasara au usipate kitu chochote. Yani ni kama vile mtu anayetwanga maji kwenye kinu, Waswahili wanasema. Unakuwa unapambana lakini matokeo huyaoni. Sasa umefanya hivyo kwa muda mrefu, kuna kitu kingine ambacho inabidi ufanye cha kuweza kuangalia tatizo liko wapi, kwa sababu katika hali ya kawaida tunategemea kwamba mtu utakapokuwa umeweka jitihada zako katika jambo fulani, basi uweze kufanikiwa. Kuna mambo mawili, aidha unaweka jitihada katika kitu ambacho sio sahihi kwako, au kuna namna katika ulimwengu wa kiroho umeblokiwa na watu usioweza kuwajua. Kwa hiyo kazi zako zinakwenda bure, nguvu zako zinakwenda bure. Yaani kwamba umewekwa katika namna ambayo kiroho kwamba huyu hata afanye jitihada kiasi gani hatovuka mstari huu ambao tumemwekea, au kiwango hiki cha mafanikio au cha maendeleo ambacho tumemwekea. Sasa mimi sio mchungaji, lakini nataka tu nishare na nyinyi kwamba unapoona mambo hayaendi, jaribu kuchunguza hivi vitu viwili. Either umewekeza, unaweka jitihada zako katika kitu ambacho sio sahihi, au hauna maarifa ya kutosha kuhusiana na kitu hicho. Ndio maana unaweka jitihada lakini hakuna chochote kinachotokea cha maendeleo, au kuna namna unahitaji kushughulikia mambo ya kiroho. Kwa hiyo kama utagundua kwamba uko katika jambo ambalo sio sahihi au hauna maarifa na jambo hilo, basi kinachotakiwa kufanya hapo ni kutafuta maarifa juu ya jambo hilo ili uweze kulifanya kwa mafanikio. Lakini kama utagundua kwamba ni masuala ya kiroho, basi unachotakiwa kufanya ndugu yangu ni kusali sana. Sali sana, mshirikishe Mwenyezi Mungu, vunja hizo roho zote ambazo zinakufanya wewe ushindwe kufika katika hatima yako, ushindwe kupata baraka ambazo Mungu ameziandika kwa ajili yako, ushindwe kusogea mbele, kazi yako iwe ya bure. Vunja hizo roho zote kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu, kwa sisi tunaoamini Kikristo. Na wewe ambaye unaamini kwa dini nyingine, utatumia dini yako kwa namna mlivyofundishwa kuweza kuzivunja roho hizo na kujiweka huru, kwa sababu bila ya kufanya hivyo maendeleo yako yatakuwa ni sawasawa na mtu anayetwanga maji kwenye kinu. Unafanya kazi sana, unajituma sana, unabuni sana katika ulimwengu wa mwili, lakini katika ulimwengu wa roho unakuwa kama vile unatwanga maji kwenye kinu. Hakuna kinachoendelea, hakuna kinachofanikiwa, hakuna kinachosogea, hakuna kinacholeta maendeleo kwenye maisha yako. Kwa hiyo jitihada zako zinaenda bure, na at the end of the day ni kawaida ya mwanadamu kwamba Unapoona unafanya juhudi alafu huoni matokeo, utajikuta unakata tamaa. Kwa hiyo hatutamani ufike mahali ukate tamaa kwenye haya maisha. Tunatamani ufike mahali uwe katika jitihada zako unazozifanya uweze kuona matokeo ya zile jitihada unazozifanya. Kwa hiyo shughulikia haya mambo mawili, halafu utaniambia mpendwa wangu. Sema na Mungu wako, rekebisha pale panapohitaji kurekebisha. Hata katika kujua kwamba ni kitu gani ufanye ambacho kitakuletea wewe manufaa, mshirikishe Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu tunapaswa kumshirikisha katika kila kitu tunachokifanya na kila kitu tunachokiamua. Mwisho wa siku Mungu atakuonyesha njia. Na Mungu akubariki sana kwa kunisikiliza. Asante sana, na tutaonana katika video inayofuata. Kama umetazama bila kusubscribe, please naomba usubscribe. Nina mambo mazuri mengi sana ambayo nimeandaa kwa ajili yako. Bye for now.